Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Spika ningetaka kulizungumzia, watu wamezungumzia sana swala hili la ndege, na Mheshimiwa Nundu na wengine wengi kina Halima, kina Mheshimiwa Lema wamezungumzia sana Mnyaa swala hili la ndege. Mimi namshukuru Mheshimiwa Nundu kwa details ambazo ameweza kutupatia. Mapendekezo yetu sisi kama PAC, moja, kwanza kwa sababu ndege ile ilikodishwa kwingine wakati bado ina mkataba na Tanzania, tushtaki. Lazima tuishtaki ile kampuni kwanza. Na la pili, tumependekeza kwamba watu waliohusika na kusaini mkataba huu wachukuliwe hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Malima, hatulalamiki. We are not complaining. Tumependekeza mambo mawili ya msingi sana, kwamba ni lazima tushtaki kwanza, lakini pili, watu ambao wamefanya haya wachukuliwe hatua za kisheria. Na hili tumelipendekeza, hii ni mara ya pili waheshimiwa wabunge. Mwaka 2012 tulikuja na pendekezo hili. Kamati aliyokuwa anaongoza Mheshimiwa Cheo wakati ule ilichambua jambo hili la Wallis. Kamati kaagiza fedha zisilipwe, Wizara ya Fedha ikalipa fedha. Tukaleta bungeni, tukaagiza watu wachukuliwe hatua, CAG akasema watu wachukuliwe hatua, hakuna ambacho kilifanyika. Sasa hivi nadhani labda haya mapendekezo mapya yataweza kuchukuliwa hatua. Na waheshimiwa wabunge, msome vizuri taarifa, mtakuta aliyehusika na ujenzi wa VIP lounge ambayo humu bungeni tuliambiwa ilijengwa kwa shilingi bilioni 12, lakini imeonekana kwamba ilijengwa kwa shilingi bilioni 3 tu. Ni kampuni hiyo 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 ambayo ndio imehusika na ATCL. Ni kampuni hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi ningependa na ningemwomba mwanasheria mkuu wa serikali ku institute investigation on this company na its operations in Tanzania. Hatuwezi, manake hizi ndio wale ma economic hitman yao. Anakuja anasema nitawapa ndege, akawapa dash 8 mbili, nitawajengea VIP lounge, akajenga ile godown pale ya VIP lounge tunayoita VIP lounge, alafu mkampa mkataba wa Airbus, mnalipa more than $59 million. Kwa hiyo ina maana kwamba anayefaidika ni yeye. Na nakumbuka tulibishana sana Mheshimiwa Malima, huyu ndio yule mtu alitaka kupewa vitalu vya mafuta kule Rukwa. Unakumbuka ulijibu swali hapo. Ndio huyu huyu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwanasheria mkuu wa serikali afanye investigation ya huyu mtu ambaye ametuingiza hasara kubwa kiasi hiki, lakini serikali isimamishe malipo, serikali iende mahakamani kwa sababu kwa kuna breach of contract. Kwa sababu Mheshimiwa Nundu, nikufahamishe pia hii ndege pamoja sisi tunalipa dola milioni 49, hii kampuni imeiuza ndege hii kwa Air Zimbabwe kwa dola milioni 16. Huyu kampuni hii kwa huku Tanzania imevuta dola milioni 48, sio 49, wameenda wameuza Zimbabwe kwa dola milioni 16. Wakati iko under our contract ikakodishwa kwa Air Guinea, shirika la ndege la Guinea, sisi tukawa tunaendelea kulipa. Haya ni mambo ambayo hayawezi kuvumilika hata kidogo, na lazima tuchukue hatua ili mtu mwingine yeyote asiweze kufanya jambo kama hili ambalo limefanywa. Mheshimiwa Lissu alizungumzia swala la annual reports kwa mujibu wa kanuni na swala la ile accountability cycle. Kwanza nakubaliana naye kwamba kanuni inasema taarifa za mwaka za kamati. Lakini kwa kamati kama zetu ina maana tungezalisha taarifa mbili. Taarifa ya shughuli zote za mwaka, na kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya hatukuyaripoti hapa, na taarifa hizi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Maana hizi kamati za kisekta kuanzia kesho tutaanza kuona taarifa za mwaka. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba tujaribu kuangalia kanuni zinasemaje. Na ni kweli, na Mheshimiwa Raga amelifafanua hili kwamba sisi kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza audit ya mwaka inayoishia Juni 2014 ndio inafanyika. Yaani hivi tunavyozungumza ndio CAG mpya yuko na timu yake wanaandika ripoti tarehe 31 Machi wanamkabidhi rais, baada ya siku 7 kama bunge linafanyika wanatukabidhi bunge, sisi ndio tunaanza kukimbizana nayo. PAC itakayokuja baada ya uchaguzi wa 2015 ndio itairipoti ripoti hiyo Juni 2016.
Lakini sasa hiyo ndio utaratibu wetu wa accountability cycle. Mwaka unafungwa Juni, miezi mitatu ya kufunga mahesabu kwa taasisi na wizara na halmashauri na mashirika ya umma, miezi mingine ya Auditor General kuandika ripoti. Baada ya hapo ndio PAC inaanza kukimbizana na hiyo ripoti. Na safari hii kama mlivyoona, tumeamua kushughulikia taarifa maalum peke yake, kwa sababu taarifa maalum zimekuwa zikiachwa kwa muda mrefu bila kushughulikiwa. Lakini nadhani huku tunakokwenda mtaiangalia kanuni vizuri tuweze kuona namna ya kufanya.